Tuje kwenye hili linaloitwa Teleza. Mwanzoni mwa mwezi wa 12 tulianza kuona chombo kimoja kinaitwa TV Online, sikitaji ni chombo gani, kikiwa kinaeneza taarifa hizi kwamba maeneo ya Mkolani, Buhongwa, kuna mtu ambaye anasumbua watu. Ikawa inaelezwa kwamba mtu huyo anafanya vitendo vya ubakaji kwa kina mama, kwa mabinti. Ikawa inaelezwa pia kwamba mtu huyo pia analawiti wanaume, lakini sifa yake moja kuu ni kuteleza. Inasadikika ashikiki kwa sababu anateleza, ashikiki kwa sababu haonekani, anapotea kimazingira, anapotea kimiujiza. Jeshi la polisi kwanza kabisa tulifungua jalada la uchunguzi, na kazi ya kwanza ilikuwa ni kutafuta watu wote walioonekana kwenye mitandao, kwenye chombo hicho wakiwa wanaongea, kwa sababu walikuwa wanaonekana kwa sura, wanafahamika mpaka kwa majina. Nataka kuwaambia jeshi letu, askari wetu waliwafikia wote, tuliwafikia kwa faragha, hatuwezi kukuuliza hivi hadharani, au sio? Tukawaita kwa utaratibu wetu wa kuhifadhi vizuri mashahidi, tukazungumza nao mambo anayotueleza ndugu zangu ya ajabu, na wote hakuna ambaye alikuwa yuko tayari kueleza namna alivyofanyiwa na huyo anayeitwa Teleza. Mambo haya yameendelea kiasi kwamba sasa tunaona yanaweza yakasababisha uvunjifu wa amani katika jamii tunazoishi. Lakini ninachotaka kusema, wote waliokuwa wakitajwa kutembelewa na huyo Teleza, hayupo hata mmoja ambaye, pamoja na kuwafikia wote, hayuko hata mmoja ambaye amerudi, amekuja kwetu na kututhibitishia. Majina yao ninayo hapa, ila kwa sababu za kimaadili siwezi kuwasoma hapa. Nina mpaka namba zao za simu. Tumewafuatilia wote tangu taarifa hizo zimeanza. Misako mikali ya kuwasaka wahalifu wa aina zote imefanyika katika eneo hili: Buhongwa, Mkolani, Lwanima, Kishiri. Misako mikubwa ya mara kwa mara eneo hili tu mpaka kule Igogo, Jegezi, zaidi ya watu 100 tangu mwezi wa kwanza wamekamatwa kwa matukio mbalimbali ya kihalifu katika operesheni zetu za kudhibiti matukio ya kihalifu katika mkoa wa Mwanza. Lengo la operesheni hizo zilikuwa ni kuwaweka wananchi salama, wenye kutaka kuzalisha mali wazalishe bila kuwa na wasiwasi, wafanye shughuli zao bila wasiwasi wowote. Sasa tunataka kuwaeleza yafuatayo. Matukio ya ubakaji, matukio ya ulawiti, hayo ni makosa ambayo yanakatazwa kwa mujibu wa sheria, na jeshi la polisi limeweka mifumo yake ya kuyashughulikia. Ndiyo maana kwenye vituo vyote vya polisi kuna madawati yanayohusiana na ukatili wa kijinsia na watoto, makosa ya ulawiti, makosa ya ubakaji, makosa ya udhalilishaji kingono, yote yanaangukia, yanatakiwa kuripotiwa kwenye madawati yetu yaliyopo katika wilaya na yaliyopo katika mkoa. Na kwenye maeneo yenu haya, Igogo kuna dawati, Nyamagana kuna dawati la aina hiyo, Mkoani pale karibu na bandarini pale kwenye ofisi zetu kuna dawati kubwa la mkoa. Askari wote waliopo kwenye madawati, askari hao wote wamepata mafunzo maalum, wanafanya kazi vizuri za kuwahoji watu, wana maadili ya kuhifadhi hata siri, wanasimamia kesi kwa kushirikiana na vyombo vingine, kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Kuna wenzetu wa ustawi wa jamii. Kesi nyingi zinapata mafanikio makubwa. Ninawaomba wananchi wa eneo hili, yale matukio ya ubakaji, ya ulawiti, tunawashauri waende wakayaripoti kwenye vituo vya polisi kupitia madawati ambayo nimetaja katika ofisi yalipo. Kule siri zinatunzwa vizuri. Niwahakikishie mafanikio makubwa yanapatikana. Mnaona mara kadhaa kwenye vyombo vya habari watu wanafungwa miaka 30, wengine wanafungwa maisha kwa sababu ya matukio ya ubakaji. Lakini tutoe ushahidi kwenye matukio kama yanapojitokeza. Tunasisitiza sana kuhusu hilo. Hii habari sasa ya teleza, niwaambie matukio yote yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi ya ubakaji, ya ulawiti, ni matukio ambayo A anamfahamu B kwamba ndiye aliyembaka, A anamfahamu B kwamba ndiye aliyefanya nini, aliyemfanyia ile tukio, na huyo mtuhumiwa anakamatwa kupitia taratibu za kisheria. Ushahidi unakusanywa kupitia taratibu za sheria ya ushahidi. Ushahidi unakusanywa, kama ni ushahidi wa kitaalamu utathibitishwa kitaalamu kwenye jeshi la polisi au kwenye vyombo vya kisheria. Hayo sasa, mambo mengine yale ya hisia tu, mambo mengine ya kiimani, nataka niwaambie ni ngumu sana sisi kushughulika nayo. Nawaomba sana msije mkajipotezea muda na mambo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Ni kwa nini nasema hivyo? Tukianza kuamini hivyo na kujikita kwenda kuwashambulia watu, tutaumizana, tutaleta uvunjifu wa amani ambao hautaki kuwepo. Kila mtu hapa atageuka teleza. Mtu akikuchukia anasema teleza huyo, watu wanakufuata. Ukikutana na mtu mfupi mweusi, teleza huyo tayari. Ukikutana na mtu mrefu mweupe, huyo anateleza tayari. Hivi jamani, amani itakuwepo wazee? Hapana. Tufanye nini? Tufanye kazi. Kama kuna tukio la ubakaji tuliripoti kwa jeshi la polisi. Sisi tuko tayari kulifanyia kazi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Sasa nimependa niyaseme haya huku huku mtaani. Hali hiyo imekwenda sasa. Leo saa 4 kuna mtu mmoja kaonekana kwenye loji moja hapo, tunafuatilia yule mtu, inawezekana ni mgonjwa wa akili, bado tunafuatilia. Wagonjwa wa akili wenyewe wapo humu, si ndio? Huwa tunapishana nao, au sio jamani? Ni wagonjwa. Ugonjwa wa akili ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine tu. Tukianza kuwaita teleza hao, tutakuja kuua ndugu zetu hivi hivi. Watu wakapata hasira, wakataka kumshambulia. Lakini jeshi la polisi, kwanza wananchi makini ambao wapendi uhalifu, wakatoa taarifa. Wamenipigia simu mara moja, jeshi la polisi lenye askari wepesi likafikisha askari hapo. Kwa hiyo tumeokoa maisha yake, na sasa hivi tumemshikilia. Lakini tumemshikilia huku tukihangaika ili apate nini? Matibabu. Atibiwe, kwa sababu tunapomwangalia ni kama ana hizo changamoto. Kwa hiyo atatibiwa, alafu tutakuja kumhoji vizuri, anatoka wapi, alikuwa anaenda wapi.
Kama atakuwa anajihusisha na matukio ya kihalifu atachukuliwa nini? Hatua. Lakini ninachosema, nimekuja hapa kuondoa hofu. Hicho kitu kinaitwa teleza, ndugu zangu, hakipo. Labda tu tuamue kupoteza muda tu, lakini kama tunaishi kwenye dunia ya sayansi na kwenye dunia ya uhalisia, hakuna biashara kama hiyo.